Juzi kati kulikuwa kuna beef kati ya ambayo ilionekana kwenye mitandao kati ya msanii kutokea Kenya anaitwa Khaligraph Jones, lakini watu wengi walimjibu kwenye nyimbo, lakini pia wengine walimjibu kwa kuzungumza. Sasa Fido, msanii wa Arusha ambaye pia na yeye anaimba hip hop, nataka tupate komenti zake kuhusiana na hilo.
Mi nilimuona jamaa ana diss countries, unajua ana disrespect. Kitu kilichotubua ni kwamba kutuambia eti sisi wa Tanzania, hajasema hata sisi wasanii, alituambia sisi wa Tanzania hatuna kitu, sijui tunatumia maviswahili gani, sijui nini, wao ndo wanaswaga, sijui yo we living nini. Hiyo ndo ilitutibua Tanzania nzima, wakati sisi wenyewe ndo tunawafundisha wale Kiswahili, sisi wenyewe ndo tunawafundisha maujanja. Wewe huwezi kututishia si na English. English ni lugha ya Babylon, lugha ya maslave, sio hata lugha ya Afrika. Sisi tuna proud wenyewe na Kiswahili chetu sisi wa Afrika. So wewe unaponiambia mimi sijui English, mimi ni kweli sijui English jomba. Mimi sijazaliwa England. Mimi nimezaliwa Chuga. Mimi najua Kiswahili fasaha. Nikinapokosea English, kama wewe ni jirani mzuri unaniambia si hapa ni hivi, sio unacheka. Sasa hao wa Kenya sio majirani, hao wanajisifu eti sisi tunajua English. Hiyo ni lugha ya Mababiloni. Mko Kenya mnajiona mko Marekani. Ni vipi jomba? Kwa hiyo hiyo alivyo disrespect hivyo na akatudress kwamba tunawapa 24 hours marapa wa Tanzania. Mungu wenyewe hajatupa masaa 24. Ametupaga masaa yote. Hii ni nani? Na kama hiyo ni madili yao walichonga na hao wadaa, labda waje sijui waje wapige track, waje watengeneze hip hop, walikosea sana. Sawa? Na kwamba tukisema tumfuatilie Khaligraph, haya unaturingishia sisi swaga. Toka umeanza mziki wako wewe Khaligraph, umesaidia nini jamii? Umefanya nini kwenye jamii? Umeshaita chukua mtoto wa mtaani ukampeleka shule. Hiyo hela yako ya mziki ambayo unasema unaswaga nini, umefanya nayo nini? Zaidi ya kunywa mapombe na mademu. Kwa hiyo Khaligraph ni hip hop wa sijui niseme nini, katuni. Yule ni katuni bodybuilder. Kwa hiyo ndio hicho yani. Na hatuambii kitu chochote. Kitu wowote. Akija hapa yekwe stage hapo Fiade Stadium, ipigwe ngoma yake, ipigwe ya kwangu. Na mficha mbaya. Na ile makiingereza yake brrrr, hamna kitu wowote.
Tuliona ulitangaza pia hadi beef kabisa kutaka kupigana naye.
Unapiga naye na mfua. Nipigana naye nini? Na mfua yule bodybuilder, mimi nipigane naye? Mimi sipigane naye, mimi namfua. Namfua afu anakimbia kutoka hapa mpaka Kenya mpaka boda. Namfua yule na ile manyama yake.
Unaamini hilo?
Naamini hiyo ndo maelekenyo domba. Naamini nini? Namfua nampiga moja. Yaani nikipewa na Khaligraph nikwambie ukweli. Yule bodybuilder raundi ya kwanza yule jamaa malizi. Hawezi niweza maisha yake yote. Labda anishinde tu hiyo ma English yake ya kizungu huko ya kurapurapu. Mimi siwezi kurapu hivyo kizunguzungu. Bara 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 bara, mimi siwezi. Mimi napiga ile ya Kiswahili wora ni aje ni vipi ni mzuka.
Kwa hiyo unaweza ukamjibu kwa diss track ya Kiswahili.
Nishamdisi na nimeshamjibu, niko na Young Lunya ile usikie huko.
Mtupe hiyo kidogo.
Nishamueleza yani yeye anajiona 50 Cent wakati yeye anarapu kama Twister. Unajua mwili mkubwa afu akiongea huko kama demu wake. Kwa hiyo sitakiwa hata nimuongelee sana, tutampa promo Tanzania kwa sababu ukweli wa mambo Khaligraph hakuna mtu anamjua Tanzania. Wala hakuna hata ukipita huko street usikii ngoma yake hata moja Arusha wala Dar. Uongo kweli?
Kuna nyimbo nilishawahi kuisikia ambayo aliimba na Roma Mkatoliki.
Ile ya zamani. Kwa sababu aliimba na nani? Na Roma Mkatoliki na nani? Na Stamina, ndio maana ukaisikia. Hebu nitajie track yake ya kwake mwenyewe unaisikia huko. Michuga hiyo inapigwa Kenya. Hebu nitajie track moja ya pornography inaipigwa Chuga. Ikiwa stage hapo. Yaani haniwezi. Labda huko Kenya kwao. Sawa, huko Kenya kwao ni. Lakini akija eti asema hadithi wa Tanzania huko atachekesha, atafunikwa. Hawezi hata dada yetu na ametoka kuzaa. Mimi atamfinya. Kwa hiyo yani ndio hivyo.